Mimi binafsi siamini Tanzania hii kuna timu inaweza kuspendi kwa msimu bilioni 10 kwenye gharama za uendeshaji club. Matumizi makubwa ya klabu kama Simba na Yanga kwa msimu wanapokwenda mikoani, wanaposafiri nje ya nchi, na hizi gharama zinakuwa covered. Kwa mfano kimataifa, Simba amecheza robo fainali kwa mfano kwenye hii miaka yote na kacheza fainali mara moja. Kila msimu unapoisha anapewa zaidi ya milioni 200 300 na CAF, ambazo mimi naamini zina uwezo wa kuchangia gharama zao za kutumika kwenye logistics za klabu, na hapo klabu ina wadhamini wengine ambao wanaingia kwenye udhamini wa jezi. Mimi kwangu sitaki kuamini kwamba Simba kwenye hicho kipindi chote kwa msimu mmoja tu klabu ina uwezo wa kuspendi bilioni 10 kwenye gharama za uendeshaji, labda kama Mohamed kapigia hesabu na bonasi zake anazotoaga, hizo zinaingia kama sehemu ya ufadhili ambazo mfadhili huwa hategemei returns. Mdhamini anaweka pesa akitegemea atapata returns, na ndio maana tunamuona mabango yake kwenye jezi za Simba, ule ni udhamini. Lakini ukisema anasema kuna pesa anazitoa nje ya makubaliano, huo ni ufadhili na hatutegemei uje utuambie, kwa sababu ile ni pesa ambayo huwa hutegemei return, ni kama tu umetoa sadaka. Sasa unakujaje kutuambia umespend hiyo pesa kwenye club? Mimi nachokubaliana na yeye, inawezekana kweli katoa hizo pesa anazozisema, lakini ninachokataa mimi ni thamani ya klabu ya Simba, lakini pia ninachokikataa mimi ni gharama za uendeshaji wa klabu, yani kwa staili hiyo ambayo imetajwa hapo, wakati klabu kwenye msimu mzima mpaka unaisha haijawahi kusajili mchezaji hata mmoja anayefika thamani ya bilioni, alafu unaniambiaje klabu imehit map ya bilioni 87 kwa miaka 8? Yaani kwamba mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu. Simba ni klabu ambayo ukitoa tu wadhamini wa jezi, ina mtu ambaye anamlipa Simba kwa haki za matangazo ya televisheni ya mechi zake, analipwa pesa nyingi. Mimi kwangu sielewi kwa nini watu wengi wanashindwa kuelewa thamani ya klabu na wanaichukulia kwa wepesi kwamba klabu ya Simba asilimia zake 49 ilitoka kwa bilioni 20, alafu mtu anasema klabu kwenye miaka 8 katoa bilioni 87, alafu watu wanapodauti mchango wake kwenye klabu anakuwa mkali.